Ni kama mara mwisho kwa sababu ya maisha yangu vile yalivyo. Naongea kwamba mwanadamu, kumbuka, kumbuka wewe mwisho wako sio huo, mwisho wako sio hela, mwisho wako sio cheo, mwisho wako sio majumba, mwisho wako sio hali ulionayo, mwisho wako sio hivi unavyoonekana, mwisho wako sio gari ya tinted, mwisho wako sio gari nzuri, mwisho wako sio gari ya gharama, mwisho wako sio hama, mwisho wako sio yani mwisho wako ni matendo gani unayoyafanya. Hayo maisha ndiyo ambayo yatakusindikiza. Lile kaburi ambalo naona wanawachimbia wengine, basi hata wewe linakusubiri kwa nguvu na kwa hamu sana. Ila afadhali ikiwa utazikwa ukiwa na maisha mema kuliko uzikwe ukiwa na maisha mabaya. Ni huzuni na ni hatari kubwa. Mwanadamu laiti tungejua kitu pasacho kufanya tungeyafanya, lakini kwa sababu mwanadamu hajui limpasalo kulitenda, ndio maana huweza kutenda vibaya au huweza kufanya vibaya. Mwanadamu leo hii unaishi, unaweza ukasema nimejiwekeza nguzo kadha wa kadha, lakini kumbuka maisha ya mwanadamu ni Mungu tu. Hakuna mtu mwingine awezaye kuyabeba maisha ya mwanadamu. Pumzi hii, yani mimi maisha yangu nayo yaishi leo hii, kwa sababu muda wote naweza nikakata pumzi tu, sio nakili udhaifu. Sikieni watu wa Mungu, angalia Yesu alizungumza na lugha gani kwamba mbona mnataka kuniua? Akina Paulo walizungumza lugha gani? Kila wakati walikuwa wanajua tu mbele ni mauaji, kwa sababu ukifanya jambo jema muovu hata kupenda, vyovyote iwavyo hata kupenda. Najaribu nitumie nguvu lakini nashindwa, sina uwezo wa kutumia nguvu kulingana na afya yangu ilivyo, lakini natamani maisha yangu siku chache nilizobaki nazo, iwe chache iwe nyingi, ambazo Mungu atanipa. Nikwambie hivi, natamani nizungumze wema ambao kila mmoja akiamua kuuishi atamaliza nao vema. Sio atamaliza nao hafi, atakufa, lakini yale maisha yatamsindikiza. Biblia inazungumza asilimia kubwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, usijipende wewe. Leo hii maisha ya kujaribu kutenda wema, kumsaidia mtu mwingine. Nakumbuka Mbarikiwa alipokuwa akichukua vibaka airport kule, akiwachukua hao vibaka, akikaa nao, akiwasaidia kwa maisha hapa na pale ili awabadilishe. Kuna watu wakasema, si anajifanya na hela eh? Si anajifanya na uwezo wakati hana hela. Tunajinyima kila siku, tunakula maharage ndani. Wakasema anajifanya na hela eh? Haya, tutachukua hizo tumuone atakakoishia na hizo hela zake. Si anajifanya anajua kusaidia sana watu. Kumbe awamu hii ukisaidia watu umekufa, umekwisha. Kwa hiyo akaitwa mkaidi, akaitwa na kiburi, akaitwa na jeuri, kwa sababu aliweza kusaidia watu. Kama Mbarikiwa ataita jeuri, basi mimi ni jeuri. Niliwakarimu wale watu, niliwabeba hao watu, nilikaa karibu nao hao watu. Mama zao walitulia mioyo, walikuwa wanalia lakini wakatulia mioyo kwa sababu ya kuwasaidia malezi watoto wao, kuwachukua na kuanza kuishi nao. Ni ngumu sana kumchukua mtu ambaye sio ndugu yako ukaishi naye. Lakini leo hii Mbarikiwa, tunasema free Mbarikiwa kwa sababu ya maisha tu aliyoweza kuyaishi, yale maisha ambayo yamemgharimu leo hii akaweza kufungwa, ni maisha ya wema, kwa sababu kauli alikuwa akikemea, alikuwa anakemea kauli ngumu ili muovu ajue hii kauli kwa nini imekuja kwa ugumu. Kusudi lake ilikuwa ni aepuke yale madhara yatakayompata baada ya ule uovu. Sasa mwanadamu wa saizi hataki kabisa kuambiwa kwamba unakosea hichi, unafanya hiki. Yeye mwanadamu anataka umwache afanye vile vile. Leo hii nimekuja kuijua dunia. Mwanadamu hawezi kuishi, mwanadamu muovu hawezi kuishi bila damu ya mtu mwingine. Mwanadamu hawezi kuishi bila kudhulumu. Mwanadamu hawezi kuishi bila ufisadi. Mwanadamu hawezi kuishi bila rushwa. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuishi hivi hivi bila kuumiza. Yaani afadhali akate hata mpaka ka shamba lako, kikubwa akuumize. Mwanadamu wa siku hizi. Sasa kama huna Mungu maishani mwako, nikwambie kwamba siku zote zitakuwa za majuto kama zinavyokuwa za majuto. Sisi tumejaribu kuishi kwa wema, lakini unakuta wale wema ni shughuli sana kuishi duniani. Ndio maana unakuta wanasema wema huondoka haraka. Kwa nini huondoka haraka? Biblia inasema kwamba muovu atawalapo watu huugua, lakini watu wema wanapotawala watu hufurahi. Sasa muovu anaona anataka yeye afurahiwe yeye. Anapotaka afurahiwe yeye, lazima aondoe kitu chema ili abaki yeye. Vyovyote vile umfurahie, akukabe ko asikukabe, ufurahi. Haya maisha ni kwa ajili ya faida yenu. Tunapoonya hivi na kukemea, si kwa ajili ya maisha yangu. Mimi leo hii nakwambia naweza nikafa kwa sababu hali yangu mimi sio nzuri.
Naongea hivi, hali yangu sio nzuri. Asante Mungu kwa vile ameamua kunipaka mafuta yake kwa uso wangu huu. Na unaweza ukasema huyu mama anakiri udhaifu. Sio nakiri udhaifu. Ukiri udhaifu, usikiri udhaifu, kufa unakufa. Lakini nazungumza nini? Kwa wewe ambaye umeweza kuibeba imani, beba imani yako huku ukijua kabisa kuna mambo mbele yatakukuta. Haya yanayotukuta sisi yameanza na sisi, baadaye yatakuja kwako. Vyovyote vile uwezavyo, vyovyote vile upendavyo, ukae kimya, usikae kimya, vyovyote vile yatakujia. Si kwamba wote waliowekwa ndani wameweka gerezani, si kwamba wote wana makosa wale. Hapana, hawana makosa. Wako wengine wana makosa, wengine hawana makosa. Lakini kwa nini wako pale? Hii ni dunia ambayo ni pana sana. Nikuonye kwa mtu yeyote unayejaribu kuchezea utu wa mwanadamu na kufanya ni kana kwamba ni kitu kidogo ambacho hakina akili, yani ni kama akili yake ni ndogo. Nimesema hivi, naongea mimi maisha yangu haya muda wote wanafahamu watoto wangu naoishi nao. Usiku hali huwa ina change vibaya mno. Kuna wakati siwezi kunyenyuka hata kidogo, kulingana na mambo yanavyokwenda, kulingana na hali inavyokwenda. Nikikumbuka hali ya mzee wangu Mbarikiwa, naona ule uvimbe utaenda kuathiri mishipa ndani kwa namna gani, na akiathirika yatanipata kama hivyo nipata ya mtoto wangu. Nafanyaje? Naishije? Nitabakije? Sawa, nitabaki na Mungu tu ambaye alinifanya hivi, aliniweka duniani, lakini maumivu ya mwanadamu ni makubwa sana. Leo hii unaweza kumfanyia mtu mwingine vyovyote vile vibaya, wewe hata ukizeka, lakini wewe utakuwa vibaya mara mbili yake. Mwanadamu acha ujinga, mwanadamu acha uuaji, mwanadamu acha ufisadi, mwanadamu acha umalaya, acha wizi, acha ujambazi, acha roho mbaya, acha chuki. Unajua Biblia inaposema upendo, inazungumzia upendo wa kumpenda mtu. Biblia inasema hata mtu atoe mwili wake uungue moto, asipokuwa na upendo bado si kitu. Sasa upendo ni nini kama mtu anatoa na mwili wake uungue moto lakini bado si upendo? Kumbe upendo ni kumkemea mtu asiingie kwenye uovu, asifanye uovu, kwa sababu ukimwacha jambazi akaibe kule atauawa, atapata madhara. Na wewe ambaye umemuona kwamba huyu anafanya tabia hii lakini hukusema, damu yake itatakwa mikononi mwako.